Wakristo wapenzi, ni Jumapili njema ambayo Mungu ametuajalia tena ili tukaweze kukutana tena katika ibada tukiwa manyumbani mwetu. Ninashukuru Mungu ya kwamba amezidi kunilinda pamoja na jamii yangu, na naamini ya kwamba kama vile tumekuwa tunawaombea, amekuwa ni mwaminifu na amekuwa ni mwema, kwa sababu pia amekulinda wewe, amekulinda pamoja na familia yako, na hata wale ambao hamna familia, Mwenyezi Mungu amekuwa ni mwema na amekuwa na kulinda, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo. Jumapili ya leo ni Jumapili ambayo ni spesheli kwa sababu ni Jumapili ambayo tutaweza kuwa na ibada ya meza ya Bwana. Nilikuwa ninawaza na kufikiria juu ya namna ambayo tunapokea meza ya Bwana katika mazingira ambayo tuko. Na nilipokuwa nawaza hivyo, nilikumbushwa hadithi ya kutoka kule Urusi ama Russia. Kuna pasta mmoja ambaye alishikwa na serikali ya kule kwa sababu alikataa kuwa spy, na wakamkamata na wakamweka kwa concentration camp ama wakamweka katika kizuizi. Na katika kizuizi hicho ama kwa hiyo concentration camp kulikuwa na wafungwa wengine wengi ambao walikuwa wengi wao ni Wakristo ambao walikuwa wamefungwa na ni kwa sababu ya imani yao. Na walipokuwa pale kifungoni, mfungwa mmoja aliweza kutumiwa kifurushi ama parcel, na ndani ya hiyo parcel kulikuwa na matunda ya hapo na pia kulikuwa na mkate. Na alipopokea kifurushi kile, yeye kama Mkristo aliwaza na akaona ya kwamba ingekuwa ni vyema kutumia hizo vitu na ili yeye pamoja na Wakristo wale wengine wote wako katika hiyo gereza, na kwa sababu walikuwa wanajua wako na yule pasta, wawe na ushirika wa meza ya Bwana katika gereza. Na basi aliweza kuenda kwa yule pasta na akamwambia ya kwamba ingewezekana wakaweze kuwa na meza ya Bwana. Na pasta aliweza kuuliza itakuwa vipi, kwa sababu zote tuko hapa kifungoni. Na yule mfungwa Mkristo alimwelezea kwamba alikuwa ameletewa mkate na pia matunda ya apple, na hizo apples alikuwa tayari amesiaga na akaweza kutengeneza kinywaji. Na kwa hivyo aliona inawezekana wakaweze kuwa na ushirika wa meza ya Bwana wakiwa pale kifungoni. Na pasta pia akiwa ako na shauku akauliza, na si ni askari wataweza kutusumbua? Lakini yule Mkristo akamwambia, tutaweza kukusanyika katika ile kona ambao watu tunakutana ili kuweza kunywa chai, na basi tukiwa pale askari watadhani tu ni ile chai yetu ya kawaida, na hiyo itatupatia fursa nzuri ya kuweza kuwa na ushirika wa meza ya Bwana. Na basi pasta aliweza kukariri mistari katika Biblia na akaweza kuomba kwa ajili ya ule mkate, akaweza kuomba kwa ajili ya kile kinywaji, na basi hao wafungwa wa Kristo ndani ya hiyo gereza waliweza kuwa na ibada ya meza ya Bwana. Nasi ninajua ya kwamba ni kwa muda mrefu hatujakutana kanisani na tuko katika mazingira kama yale ya hawa wafungwa, na inawezekana ukiwa nyumbani kwako, nikiwa nyumbani kwangu, tukaweza kuwa na ushirika huu wa meza ya Bwana. Na basi ningependa wakaribishe wote na ili tutaweza kuwa na ushirika huu, na naamini ya kwamba Mungu ataweza kutubariki. Nilikuwa nimekwisha waeleza tayari, muwe mumetafuta mkate na muwe mumetafuta kinywaji. Na tunapoimba wimbo huu, ikiwa hizo vitu haziko karibu, ningependa ili ukaweze kuzileta karibu, kwa sababu baada ya kusoma maandiko nitaweza kuziombea na basi tutaweza kuwa na ibada hii ya meza ya Bwana. Kumbuka, unapoleta hizo vitu, ikiwa ulinunua mkate mzima, usilete wote kwenye meza. Nataka tu ukaweze kuleta kile kipande kidogo ambacho tutatumia katika ibada hii, kwa sababu ndicho nitakiombea na tutaweza kukiweka wakfu. Na sitaki niombee mkate wote na baada ya kuweka wakfu kwa ibada hii urudi nao kule, alafu utaweza kupatiwa ama kuliwa na watu wengine ambao sio washirika wa meza ya Bwana, itakuwa tunawaingiza katika tabu. Na kwa hivyo toa kipande kidogo kile ambacho tutaweza kutumia kwa ibada hii ulete hapa. Na pia kinywaji, ikiwa uko na pakiti mzima ya juice, usiweke yote hapa. Lete kadogo kale ambao tutaweza kutumia kwa ibada hii, kwa sababu hako ndiko nitaweza kuombea na kuweza kuwaweka wakfu. Na hiyo inamaanisha kwamba ule mkate na ile juice umerudisha kule ziko huru kuweza na kutumiwa na watu wale wengine. Basi wimbo ni Muda Mwingi Nilipotea, Na kwa hivyo tutaimba wimbo huu, na tunapoimba kama hizo vitu ziko karibu, lete ili nikaweze kusiombea. Basi karibuni ili tukaweze kuimba pamoja.
Muda mwingi nilipotea, sikufahamu msalaba wala aliyenifilia msalabani.
Sikufahamu msalaba wala aliyenifilia
Rehema, rehema bure na neema, samaha, samaha nalo nilipewa, ndipo
Rehema bure na neema, samaha nalo nilipewa, ndipo aliponifungua Msalabani.
msalabani.
Kwa neno lake Bwana Mungu nilijiona mimi mwovu, nikageuka na kutubu msalabani.
Rehema,
Rehema bure na neema, samaha nalo nilipewa, ndipo aliponifungua msalabani.
samaha, ndipo
Yote namtolea Yesu, ndiye mfalme wa pekee sasa. Kwa furaha nitamwimbia Bwana Yesu. Rehema bure na neema, samaha nalo nilipewa, ndipo aliponifungua msalabani.
samaha, ndipo
Jinsi pendo lilivyo kuu, neema ilishushwa toka juu, alitufanyia wokovu msalabani.
rehema,
Rehema bure na neema, samaha nalo nilipewa, ndipo aliponifungua msalabani.
samaha, ndipo.
Hakika ni neema yake Mungu ambao iliweza kukufanya wewe na mimi tukaweza kuwekwa huru. Basi ningependa nikaweze kusoma neno lake Mwenyezi Mungu, na nitaweza kusoma kitabu cha Mathayo Mtakatifu, mlango ni wa 26 kuanzia mstari wa 26 hadi mstari wa 30. Na Biblia inasema hivi: walipokuwa wanakula, Yesu akachukua mkate, akashukuru, akaumega na kuwapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndo mwili wangu. Kisha akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa, akasema, nyweni nyote katika kikombe hiki, hii ndiyo damu yangu ya agano, imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Lakini nawaambia, tangu sasa sitakunywa tena katika uzao huu wa mzabibu, hadi siku ile nitakapounywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Haya ni maneno ambayo Yesu Kristo alinena na wanafunzi wake, na huo ulikuwa ni muda kabla hajatiwa nguvuni, na aliweza kuzungumzia kwamba wakati umewadia ambao alikuwa akaweze kutekeleza yale ambao alitumwa na Mwenyezi Mungu Baba kuja kufanya hapa duniani. Na hiyo iliweza kuwa ni kufa, ni kwa ajili yako na pia kwa ajili yangu. Na basi akijua hivyo, aliweza kuwaita wanafunzi wake, na hii kumbuka, ilikuwa ni sikukuu ya Pasaka ambao walikuwa wanasherehekea vile walitolewa Kwenye utumwa katika nchi ya Misri. Na basi usiku huo ndio tunaona ya kwamba Yesu Kristo aliweza kuanzisha rasmi ibada hii ambayo kama Wakristo huwa tunaifanya, ibada ya meza ya Bwana, ya kwamba tunakumbuka Yesu Kristo, mwili wake ambao uliteseka ili wewe na mimi tukaweze kuwa huru. Tunakumbuka damu ambayo aliimwaga, na kwa sababu pasipo umwagigaji wa damu, kama vile Biblia inasema, hakuna ondoleo la dhambi. Na kwa hivyo leo tunaposhiriki katika ibada hii, ni ibada muhimu sana kwako wewe na kwangu mimi kama Mkristo, kwa sababu tunakuwa na ibada ya shukrani kwa sababu ya yale ambayo Yesu Kristo ameyatenda. Ninashukuru ya kwamba tunaweza kufurahia huu wokovu, na sio wokovu ambao ni rahisi, ni wokovu ambao ulimgharimu Yesu Kristo uhai wake. Na kwa hivyo tunapoingia katika ibada hii, tuwe na shukurani kwa sababu ya makuu yale ambayo Yesu Kristo aliyatenda. Ningependa nikaweze kuchukua nafasi hii ili nikaweze kuomba kwa sababu ya mkate, na pia nitaweza kuomba kwa sababu ya kikombe, na hili tukaweze kunywa zote pamoja. Basi chukua mkate wako, kile kipande kidogo ambacho umeleta kwa ajili ya ibada hii, na ukishike kwa mkono wako, kwa sababu nitaomba, na baada ya kuomba tutaweza kula pamoja. Basi tuombeni pamoja kwa ajili ya mkate huu. Baba, tazama kwenye mkono wangu nimeshika mkate. Mkate huu ni ishara na mfano wa mwili wako ambao uliteseka ni kwa ajili ya dhambi zetu. Naomba ili Mungu ukaweze kuubariki mkate huu. Naomba ili ukaweze kubariki mkate ule ama mikate ile ambao washirika wangu wameshika kwenye mikono yao. Na ili tunapoula hautakuwa kama mkate wa kawaida ule ambao tunakula kila siku, bali utakuwa ni mkate wa kutupa kumbukumbu ya jinsi uliteseka kwa ajili ya dhambi zetu, na ni mkate ambao utatufanya tukaweze kuwa na shukrani na furaha ndani ya mioyo yetu kwa sababu ya kuteseka ili ukaweze kutuweka huru. Tubarikie, maana ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba. Amen. Basi tunaweza kula mkate huu pamoja tukikumbuka vile Kristo aliteseka ni kwa ajili yetu. Baada ya kula mkate, alichukua kikombe, na alipokishukuru aliwapa wanafunzi wake ili wakaweze kunywa. Ishara ya damu ambayo ilikuwa inaenda kumwagika ni kwa ajili ya dhambi zao. Tuko na shukurani ya kwamba damu hii ilimwagika, na ndiyo sababu wewe na mimi tuko huru. Nitaweza kuomba kwa sababu ya kinywaji hiki, nikibarikishe na tutaweza kunywa wote kwa pamoja. Basi tuombeni. Baba, kwenye mkono wangu niko na kinywaji, na kinywaji hiki ni ishara ya damu ambao uliimwaga msalabani, na ni damu ambayo inatuosha dhambi zetu. Nibarikie kikombe hiki, na bariki vikombe na vinywaji vyote ambao washiriki wameshika sasa. Ninazibarikisha mkononi mwako ili tunapokunywa zitupatie kuwa na kumbukumbu na shukrani kwa sababu ya damu ya Kristo ambayo ilimwagika kwa ajili ya dhambi zetu. Tunasema asante kwa fursa hii ya kuwa na ibada hii, maana ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba. Amen. Basi tunaweza kunywa pamoja tukiwa na shukrani kwa sababu damu hii ilimwagika na imetuosha dhambi zetu. Tunywe pamoja. Katika kifungu ambacho tumesoma mstari wa 30 unasema, walipokwisha kuimba wimbo wakatoka wakaenda mlima wa Mzeituni. Kwa sababu ya muda, Mkristo mpenzi, hatutakuwa na nafasi ya kuweza kuimba wimbo huu, bali nitaweza kuomba na ili nikaweze kushukuru Mungu kwa fursa nzuri ambayo ametupatia ili tukaweza kuwa na ibada nzuri namna hii, licha ya kuwa tumefungiwa manyumbani, tukiwa pale pale tumeweza kukumbuka Kifo cha Yesu Kristo, na tumeweza kuwa na shukrani kwa sababu ya wokovu ambao ametupatia. Basi tuombeni pamoja. Baba, nasema asante, na ni kwa sababu ya fursa hii nzuri ambao umetupatia. Licha ya kuwa tumefungiwa manyumbani na hatuwezi kuingia katika makanisa, tunaweza kuwa na ibada katika makanisa yetu, katika manyumba yetu. Na ninashukuru ya kwamba pia kama wale wafungwa kule Urusi waliposherehekea meza ya Bwana wakiwa katika concentration camp, nasi tunaweza kusherehekea meza hii tukiwa tumefungiwa katika manyumba yetu. Na ninasema asante. Endelea kutulinda. Naombea kila Mkristo utaendelea kumlinda na kumuhifadhi na kumkinga kutokana na janga hili ambao tuko nalo, na ya kwamba Mungu, kwa mapenzi yako janga hili litaweza kupita na tutaweza kukutana tena tukiwa wazima, na tutaweza kuwa na sababu ya kuweza kukushukuru na kuendelea kuliinua jina lako. Ninapoomba, ninajua ni wakati mgumu kwa wengi, haswa wale ambao wamepoteza kazi zao, wale ambao hawawezi kutoka na kupata kibarua, na imekuwa ni vigumu kupata chakula katika manyumba yao, imekuwa ni ngumu kulipa hata na rent na gharama zingine. Na Mungu, ninaomba ili utaweza kuwakumbuka wakati huu mgumu, na ili wataweza kuona mkono wako. Tusaidie na ili tukaweze hata kusimama pamoja na yule mwingine na tukaweze kusaidiana hata wakati huu. Nabarikisha kila mshirika mahali popote alipo, endelea kuwa pamoja na wao, zidi kuwalinda na kuwahifadhi. Tunasema asante kwa ibada hii, maana ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba. Amen. Asante sana kwa kuweza kuwa na fursa ya ibada hiyo. Mungu ambaye ni mwingi wa rehema na neema azidi kuwalinda na kuwahifadhi hadi wakati ambao tutaweza kukutana tena. Bwana awabariki. Asanteni.
Amen.